Saluni kwako na nanyoa sana na wewe. Kuna kipindi alipotea hapa katikati afu hatukujua ameenda wapi. Hivi Carry aliendaga wapi kipindi kile mzee?
Mwanangu anataka kunigombanisha na mwanangu. Unajua siri najua kwa sababu ushasema ni mshikaji.
Lakini siri unaijua.
Unajua nikwambie kitu? Watu wengi kitu ambacho hawakijui. Mimi Carry ukiachia mbali kunipush katika moja na mbili, mimi Carry ni mshikaji wangu kinyama. Yaani ni moja kati ya familia yangu, yule ni mwanafamilia. Yaani yule ni familia. Ushanielewa? So katika moja na mbili nafahamu kila unachokijua wewe kupitia Carry. Mimi Carry ile kipindi hapo mwenyewe sisi tunasema kwamba haonekani alipo, labda ametekwa au amekamatwa, amefanya nini. Ile ile siku mimi nilimtafuta Carry mpaka nilimpata. Hautaamini. Saa 12 jioni mimi naonana na Carry. Baada ya pale Carry akaniambia, bana, usiposti wala usiseme chochote kuhusu mimi kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Chukua namba yangu hii hapa, tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo mimi na Carry tulikuwa tunaendelea kuwasiliana kama kawaida. Watu wengine walikuwa hawafahamu Carry alipo, lakini mimi nilikuwa nafahamu Carry yuko wapi, yuko sehemu salama. Ndio maana baada ya kuposti ile posti kwamba huu sio mwandiko wa Carry Mastory. Sawa? Huu sio mwandiko wa Carry Mastory. Carry Mastory haandiki hivi. Aliposti posti yake ya mwisho, aliposti kwamba mama wa viwanja, mama wa viwanja. Ukiangalia posti ya Carry haiwezi kuandika tu mama wa viwanja afu akaiacha hivi hivi. Afu ameposti picha yake mwenyewe. So nilikuwa na shout nyingi sana. Baada ya pale kuja kukutana na Carry Mastory, nilivyokaa naye chini tukazungumza, akanipa kisa kizima, nini kilichomfanya mpaka akakamatwa na nini na nini, ile alikuwepo wapi na nini na nini na nini, kama alitekwa na nini. Lakini sitaki kuiweka bayana sana, yeye ndo anaweza akazungumzia hiyo issue, lakini kwamba Carry ni mshikaji wangu.
Analipaga shilingi ngapi kile akimtengeneza?
Carry swala la kulipa hilo mniachie mimi na yeye, kwa sababu sisi wote wafanya biashara tunaelewana.
Haina noma mzee. Sasa kuna swala moja ambalo mimi naliona sana. Sasa hivi nikitaka mtoto mkali mimi, nataka mtoto mkali, lazima niingie kwako mzee, afu nikaangalia, afu nichague. Kwa nini saluni yako imebase sana kwa watoto wa kike mzee?
Nyie ndo wazee wa kuzama DM.
Kuna mwanangu kachukuliwa demu mzee. Mwanangu mmoja kachukuliwa demu kutokana na umeshamposti nini demu. Watu wanateleza sana.
Mastaa wengi na wakuta DM kwa mademu. Ndio kuna bana master ukinipost usinitag kwa sababu mastaa kibao wananifollow nini nini, wanakuwa wananifuata DM na nini na nini.
Haikupi changamoto ila labda majamaa wanakumind?
Inanipa changamoto, lakini hii ni biashara yangu. So uzuri mimi siwakonyee. Ingekuwa mimi ndo nafanya biashara ya kuwakonyea labda na wakaza mamanzi, ingekuwa shida kwangu mimi. Lakini mimi nafanya biashara yangu bro. So nahitaji pesa, naitafuta pesa. Nimetengeneza brandi kwa sababu ya hizi mambo. Napo mtu anapokuja kupata huduma kwangu, mimi namnyoa, alafu baada ya hapo namposti, ni kitu kikubwa kwangu. Mastaa wanavyozidi kufuatilia akaunti yangu, kwa sababu hata kama wao wanakuwa wana nia za kwao, hizo ni nia zao wao sasa, lakini mimi nakuwa sijadhumunia kile ambacho walichokifanya wao. Mfano mtu kama, acha nisimtaje jina kwa sababu ni mtu mkubwa sana katika, ukizungumzia wasanii watatu Tanzania, yeye ni msanii huenda kawa wa pili au wa kwanza au wa tatu katika wasanii wakali Tanzania hii. Napowazungumzia wasanii wakali, wewe unanielewa kabisa namaanisha kitu gani. Hao ndo wazee wa kuzama DM.
Kwa watoto na waposti.
Hao ndo wazee wa kuzama DM, wanazama DM mwanzo mwisho. Lakini nagundua kwamba okay, kumbe fulani anafuatilia akaunti yangu, kumbe ananijua. So sehemu kama hizi hapa za starehe tunakuja, sehemu kama hizi nani Ome Crazy ana party yake, si ndio? Tunakuja sehemu kama hii hapa. Lakini unakuta Omi ni mshikaji ambaye mimi ananijua vizuri sana. Lakini anaweza asinionyeshe kama ananijua kutokana na kwamba yeye si star zaidi yangu. Kwa hata page yangu pia asipo follow star, mimi sihofi, ila ananijua. Sa so yani iko hivyo kwamba mimi si wazi katika kwamba nani anafanya nini na nini na nini, lakini mwisho wa siku kwamba mimi na push kazi yangu iende, maisha yaendelee basi.